Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika keki kwa njia rahisi sana kwa kutumia kijiko cha chakula. Tunahitaji kijiko tu cha chakula ili kuweza kupika keki hii. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji mayai yako matatu na kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na utaongeza sukari vijiko 12 vya chakula. Kwa upande wa mayai, jitahidi mayai yako yasiwe yametoka kwenye friji. Hata kama yalikuwa kwenye friji basi utayatoa, utaweka pembeni mpaka ule ubaridi uishe kabisa. Kisha utaongeza ganda la limao vijiko 2 vya chakula. Nimesema hii keki tunaenda kupika kwa kipimo cha vijiko tu. Ni keki rahisi sana, haihitaji vipimo ambavyo ni vya kgs, yani kipimo hapa ni kijiko chako tu cha chakula. Kisha utachanganya yai lako pamoja na sukari na ule mchanganyiko mwingine wa ganda la limao pamoja na chumvi. Utalichanganya vizuri mpaka uhakikishe limelainika, kila kiungo kimechanganyikana vizuri na kutengeneza kama povu. Kwa vile tutumii mashine, povu lake halitatoka lile jingi sana, litatoka la kiasi tu kama unavyoona. Kwa hiyo utachanganya vizuri, na ukishaona umechanganyikana vizuri na povu limekuwa la kiasi kama hilo, utaenda kuongeza mafuta ya kupikia vijiko 12 vya chakula. Hivi ni vijiko tunavyotumia kulia chakula nyumbani. Kwa hiyo utahitaji mafuta vijiko 12 tu vya chakula. Na kisha baada ya hapo utachanganya vizuri. Nimesema keki hii ni nyepesi sana kupika, mahitaji yake ni marahisi na kipimo kikubwa hapo ni kijiko cha chakula. Kisha utaenda kuongeza maziwa freshi. Haya maziwa na yenyewe yasiyo yametoka kwenye friji, yawe ni maziwa ambayo yako katika joto la kawaida. Kwa hiyo utachanganya maziwa yako vijiko 12 vya chakula. Kipimo chetu leo ni kijiko tunachotumia kulia chakula. Hii keki kupika ni nyepesi sana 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 sana, wala haiwezi kukuangusha kwa sababu ya kuhofia labda ni kijiko. Nimetumia kijiko hichi, lakini unaweza kutumia, najua vijiko vya kulia chakula vimetofautiana size, wewe utaangalia kile ambacho unachotumia nyumbani, hicho hicho unachotumia bila kujali ni size hii, weka vijiko 12 kwa 12. Kisha baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri, uhakikishe mafuta yako pamoja na maziwa vimechanganyikana vizuri pamoja na lile yai. Nikukumbushe tu kama bado hujatembelea katika page zetu nyingine za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Kisha baada ya hapo utachukua kipande nusu cha limao na kukamua maji yake katika bakuli lako. Hapo nimetumia nusu kipande cha limao, na limao hili nalo sijalitoa kwenye friji, lilikuwa katika joto lile la kawaida. Na kisha baada ya hapo nitachukua chekecheke langu na kuongeza unga wa ngano vijiko 12 vya chakula. Hapa kipimo nimesema ni kijiko cha chakula, kwa hiyo hata unga wetu wa ngano tutaweka vijiko 12 vya chakula. Ukiangalia upishi huu wa keki ni mwepesi sana jamani. Yaani kipimo hapo unahitaji tu kijiko cha chakula, na kijiko ni kile size ambacho nakitumia. Na kisha baada ya hapo nitaongeza baking powder vijiko 2 vya chai. Kile kijiko ambacho nilitumia kupimia chumvi ndio hicho hicho nimetumia kupimia baking powder. Nitaweka vijiko 2 vya chai na kisha nitachekecha vyote kwa pamoja katika bakuli langu. Kuchekecha ni muhimu sana jamani, unasaidia kutoa uchafu, lakini zaidi unasaidia kuingiza hewa katika unga wako na hivyo kusababisha keki yako kuja kuumuka vizuri sana. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka uhakikishe wote umelainika, hakuna unga unga unaonekana, lakini vile vile unakuwa una texture nzuri sana ya kuteleza kama unang'aa fulani hivi. Unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, ni support yenu kubwa sana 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 sana, lakini vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine. Vile vile unaweza kusaidia kuikuza chaneli hii kwa kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile kwa kutembelea katika channel page yetu kujionea mapishi mengine mbalimbali ya keki na vyakula vingine ambayo tumeyapika kwa njia rahisi sana sana, zenye mahitaji rahisi sana ambayo yanapatikana katika Kila familia. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako mpaka uwe katika hali hii. Uzito wa mchanganyiko wako unatakiwa uwe katika saizi hii. Ikitokea kwamba unga unatofautiana katika kunyonya maji, kama unga wako utakuwa umekuwa mwepesi sana, mchanganyiko wako utakuwa mwepesi sana, unaweza ukaongeza kijiko kingine kimoja cha unga na ukachanganya. Cha msingi upate mchanganyiko ambao uko katika hali hii. Usiwe mwepesi sana, lakini usiwe mzito sana, uwe wa saizi kama hii unayoiona. Kisha utamimina katika kopo lako ambalo tayari ulikwisha kulipaka mafuta na kunyunyiza unga ili keki yako isinate, ising'ang'anie katika kopo wakati ukishaipika. Kwa hiyo utamimina mchanganyiko wako vizuri katika tini yako kama hivyo. Na kisha baada ya hapo tutaenda kuigonga gonga ili kutoa hewa yoyote ambayo ilikwisha kujikusanya katika mchanganyiko wetu. Tunagonga gonga kutoa hewa kwa sababu hewa italeta ile hali ya uwazi mkubwa mkubwa katika keki. Kwa hiyo tunagonga kutoa na kisha utaibeki kwa nyuzi joto 180 za centigrade au 350 za Fahrenheit kwa dakika 45. Kisha baada ya hapo utaitoa keki yako na kuiacha ipoe ndani ya dakika 10, na kisha utaweka katika reki ili kupoa vizuri kabisa. Utajua kama keki yako imeiva vizuri, utachomeka kisu au utatumika toothpick na utaiona imetoka kavu. Kisha baada ya hapo utanyunyiza sukari ya unga kwa juu. Hapo nimechukua tu sukari ya kawaida nikaigrind vizuri katika grinder yangu na kisha nikanyunyiza, nikaweka katika chekecheke na kunyunyiza kwa juu kuipa ladha na muonekano mzuri zaidi. Nitakata kama unavyoona, sio lazima sana, unaweza ukakata kwa design yote unayopenda. Na kama sio mpenzi wa sukari vile vile unaweza usinyunyize. Keki hii ni tamu sana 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 na ni rahisi sana sana kupika. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi yetu mengine.